Kamati ama wanaoongoza factory hii pamoja na watu wa Komothai, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, kwetu sio mbali na hapa, sababu nilikuwa MCA wa Ngewa huko wakati mwingine, na high school nilisomea hapa Komothai form 1, lakini nilimonoliziwa sana nikapotea, lakini nikaenda kusomea huko Eldoret, lakini hiyo shule sasa ni shule ya hali ya juu. Mimi nafurahi kufika hapa sababu nimesikia yale mheshimiwa amesema, na Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, sijui kama unakumbuka, tulifanya na wewe kazi Kameme FM, wewe ulikuwa mkubwa wangu huko, na shida za hapa Komothai tulikuwa tunajaribu hata kutatua wakati huo. Nakumbuka ukinituma hapa Marige nikiwa Kameme kijana mdogo, nakuja na microphone ndio nifanye hao interview, sababu walikuwa wamesemekana wameiba pesa ya kahawa. Ati saa moja ile ya ukuta walikuwa wametumia 1 million shillings kuitengeneza wakati huo. Kwa hivyo hizo shida zilianza wakati huo, but I'm happy mheshimiwa, vile wewe umeendeleza haya maneno na nĩndona rĩu Komothai kahũa ũrĩcemanagia na mũndũ wa kũgũtha o kĩndũ ũguo, si ndio? Atĩ nginya gĩthurano kĩrĩa kĩrĩũka handũ ha mheshimiwa mwĩre mũikare thĩ, ũrĩingĩraga ũkera mheshimiwa take maya merĩ thiĩ ũgeke campaign. Simama ndio hayo, sababu naona hapa mambo inaendelea, na mimi nimeshikilia hapo hapo kwa watu wa kahawa, sababu hata pale Senate hiyo bill ambaye mheshimiwa anasema vile ilitoka Meru ikaletwa Senate, tuliipitisha haraka sana, na vile huwa mambo inaendelea kule, ukipitisha Senate mnapelekea Kimani Ichung'wah ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha, Kimani Ichung'wah akaipata, ameilalia miezi 6, imeingia bunge last week baada ya sisi kupiga makelele. Na nikiona mũcemanio ũrĩa warĩ haha mũtianyonete wa last time, tondu thĩna wakwa tu warĩ wa gũcera na mwanake ũcio. Thĩna wakwa tu warĩ atĩ tondũ nĩ agĩtwo leader wa majority rĩ, gagĩciria nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ, kumbe mũndũ ũcio nĩwe ũrahũthĩrwo kũgayania kĩrĩma. Na ndio tunaambia Kimani Ichung'wah, tafadhali tafadhali asiguse mlima. Na nimuulize, Wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta, ukapiga Moses Kuria, hata gavana wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Riggy G. Ama sio wetu huyo kijana? Ona ni ũrĩ waigua mũndũ ũgĩtagwo Ichung'wah? Oiona ti Icungwa. Sisi tunamwambia akome. Na singetaka kuongea sana, sababu wale ambao wanaguza mlima hata Biblia imekataa. Mwajua hivyo? Muthoma kĩrĩkanĩro. Ibuku rĩa Thama rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ĩ na Gĩthweri? Kutoka. Sasa ni Biblia, nasoma na lugha ya Kiswahili. Hiyo Exodus, Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala msiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma. Nirudie. Wale ambao hawajasikia hata Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12 unasema hivi: nawe utawapa watu amri. Nani ameambiwa? Riggy G. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguse mguu wake. Na inaendelea kusema, mtu yeyote atakayeguza mlima huyo, yeah. Si ni Biblia nasoma?
Si ni Biblia nasoma? Mtu yeyote atakayeguza mlima huo atakufa kwa hakika. Hiyo ni Biblia. Na ndio mimi nasema hivi leo nimekuja kuhubiri, usiguze mlima. Ukiguza Riggy G umeguza mlima. Maandamano imefanyika Kenya mzima, ikafanyika Eldoret, ikafanyika West Pokot, ikafanyika Mombasa, ikafanyika Nairobi, ikafanyika Kiambu. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza Mbogo kutoka Nyeri ametoka mlima, na wanne tusaidie. Pia nimekupatia ruksa na pia thina wake tu no